Kimsingi taarifa hizo ni za kweli. Ni ukweli kwamba mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye vilevile ni kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, wakati akiwa anarejea nyumbani kwake ameshambuliwa na watu wasiojulikana jijini Dodoma, na kwamba amekimbizwa hospitali na kwa sasa anaendelea na matibabu, na katika wakati mwafaka chama tutaita vyombo vya habari na tutazungumza kueleza kwa undani juu ya tukio hilo lililotokea. Kwa sasa madaktari wanaendelea na matibabu, yuko hospitali ya Ntyuka Dodoma. Kwa hiyo mambo mengine tutawaeleza, tutaita vyombo vya habari, tutaweza kuwaeleza nini hasa kilichotokea. Siwezi kusema muda exactly, lakini ni usiku wa kati ya saa 6 na saa 7 usiku. Kama nilivyokueleza, tutazungumza baadaye na vyombo vya habari. Kwa sasa naomba mtu wake tuhakikishe kwamba tunasimamia matibabu yake na baadaye tutawaita, tutazungumza kiundani, lakini kwa taarifa za awali tu tukio zima lina mwelekeo wa kisiasa kwa mazingira ya kauli za baadhi ya watu waliokuwa wakimshambulia, waliokuwa wakizitoa. Sasa yote haya tutayazungumza baadaye.